Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, mazungumzo ya kwama ya ana kwa ana tangu Urusi ivamie Ukraine yamevunjika nchini Belarus, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisisitiza Urusi kuwekewa vikwazo.
Держава, яка вчиняє воєнні злочини проти цивільних людей, не може бути членом Радбезу ООН. Такій державі треба закрити вхід до усіх портів, каналів, аеропортів світу.
Serikali ya Rwanda yatangaza kuwa raia wake wapatao 34 wamekwama nchini Ukraine, ingawa mpaka sasa wako salama. Raia na wabunge nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wataka marejesho ya makato ya tozo za simu baada ya tozo hizo kufutwa.
Tunafurahi ndio banaondosha, lakini nia na mawazo ni warudishe pesa yetu.
Gundi yao ya rame na makuta yetu irudie tu mwa telefoni usime yangu makuta yangu irudie, donc iko ni kope ya president na kampuni ya rame.
Na katika gumzo asubuhi hii tunaangazia vita vya mataifa ya Ukraine na Urusi na athari kibiashara na kiuchumi duniani.
Urusi ndiyo ambayo itaathirika kwa kiasi kikubwa, japo kuwa hata Kenya pamoja na Tanzania pamoja na Afrika ya Kusini na Egypt, zote hizi zinachukua ngano kutoka Urusi.
Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Isabela Mwagodi.
Shukran Regina Mziwanda. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema shambulio la Urusi dhidi ya Kharkiv ni sawa na uhalifu wa kivita. Katika hotuba yake ya video usiku wa manane, Rais Zelensky alisema kulikuwa na ushahidi wa raia wakilengwa kimakusudi wakati wa shambulio la jiji la pili kubwa zaidi nchini Ukraine. Wizara ya mambo ya ndani inasema makumi ya watu waliuawa. Daria ni mkazi wa jiji hilo la Kharkiv na amekuwa akiambia BBC kuhusu mashambulio hayo.
Now I am sitting on the floor at the bathroom. It's the most safe place in building.
Sasa nimekaa sakafuni bafuni, ndiyo sehemu salama zaidi katika ghorofa.
Kharkiv has been under 4 hours, under fire, and many civilian peaceful people were injured and dead.
Kharkiv imekuwa ikichomwa moto kwa siku 5. Leo wilaya za kiraia za jiji letu zilichomwa moto na watu wengi walijeruhiwa na kufa.
Umoja wa Afrika umelaani ripoti kwamba Waafrika ambao wamekuwa wakiishi Ukraine wanazuiwa kuvuka mpaka ili kufikia usalama. Taarifa kutoka AU ilisema watu wote walikuwa na haki kuvuka mipaka ya kimataifa wakati wa vita bila kujali utaifa wao au utambulisho wa rangi. Ilielezea kwamba kuzuiwa kwa Afrika ni ubaguzi wa rangi na uvunjaji wa sheria ya kimataifa. Wanafunzi kutoka nchi zikiwemo Nigeria, Afrika Kusini, Somalia na India wamedai kuwa maafisa wa Ukraine walikuwa wakiwazuia kuvuka kwenda Poland. Marekani inasema imewafukuza wanadiplomasia 12 wa Urusi katika Umoja wa Mataifa mjini New York. Ujumbe wa Marekani katika Umoja wa Mataifa umetaja maafisa wa ujasusi ambao walitumia vibaya haki zao. Balozi wa Umoja wa Mataifa wa Russia Vasily Nebenzia alieleza hatua hiyo kuwa ni ukiukaji mkubwa wa kanuni za Umoja wa Mataifa. Alisema Urusi iliendelea kuambiwa kuhusu hitaji la diplomasia, lakini hatua ya Marekani inaweka vikwazo.
Just received information that the
Nimepokea habari kwamba Marekani imechukua hatua nyingine ya chuki dhidi ya ujumbe wa Urusi kwa Umoja wa Mataifa, ikikiuka ahadi zao juu ya makubaliano ya nchi mwenyeji ambayo walifanya, ikituambia kwamba watawafurusha wanadiplomasia 12 wa Umoja wa Mataifa kutoka ubalozi wa Urusi na kudai kwamba wataondoka ifikapo Machi 7.
another action against the Russian mission to the United States, to the United Nations, pronouncing 12 people from the personnel of the Russian mission persona non grata and demanding that they will leave by the 7th of March.
Na hali mbaya ya hewa inaendelea kukumba mashariki mwa Australia, huku mji kaskazini mwa Sydney ukijiandaa kwa kile kilichoelezwa kuwa ni mafuriko yaliyotokea miaka 500 iliyopita. Wakazi katika maeneo mabondeni ya Ballina wameonywa kuondoka kabla ya njia za uokoaji kukatwa na mafuriko. Onyo la hali inaweza kuwa hatari inasababishwa na mvua kubwa na upepo mkali. Hii ni BBC.
Habari za dunia zimesomwa na Isabela Mwagodi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ukiwa huko Mwanza, matangazo haya yanasikika kupitia Radio Free Africa na mjini Dar es Salaam Radio 1. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano. Pia unaweza kuyapokea matangazo yetu kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, Mazungumzo ya kwanza ya ana kwa ana tangu Urusi iivamie Ukraine yamevunjika huko katika mpaka na nchi ya Belarus. Wapatanishi wanaendelea kushauriana huku pande hizo mbili zikipanga kukutana tena. Katika hatua nyingine, Rais Putin amepiga marufuku raia wa Urusi kuhamishia fedha nje ya nchi yake. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Pamoja na kuvunjika kwa mazungumzo hayo kati ya Urusi na Ukraine, lakini bado mashambulizi ya makombora ya Urusi dhidi ya Ukraine yameendelea na kuwaua mamia ya watu katika mji wa pili kwa ukubwa wa Kharkiv, na mashambulizi ya anga yakiendelea katika mji mkuu wa Kiev, japo kuwa miji yote mitatu iliyoshambuliwa ipo chini ya udhibiti wa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesisitiza kwamba mashambulizi katika mji wa Kharkiv ni uhalifu wa kivita. Hata hivyo, Rais Zelensky amesisitiza kwamba mashuhuda wanasema raia kadhaa wameuawa kwa kulengwa.
Держава, яка вчиняє воєнні злочини проти цивільних людей, не може бути членом Радбезу ООН.
Taifa ambalo linafanya uhalifu dhidi ya raia haliwezi kuwa mwanachama wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa.
Такій державі треба закрити вхід до усіх портів, каналів, аеропортів світу.
Kwa taifa kama hilo linapaswa kuwekewa vikwazo kuingia katika bandari, viwanja vya ndege na kufungiwa duniani kote.
Така держава не має отримувати сотні мільярдів за експорт енергоресурсів.
Taifa kama hilo halipaswi kupata mabilioni ya fedha kwa usafirishaji wa nishati.
Купувати російські товари зараз – це платити гроші за вбивство.
Kununua bidhaa za Urusi ni sawa na kufadhili uuaji.
Платити гроші за вбивство людей.
Rais huyo pia ametoa wito kwa raia wa Ukraine kutoruhusu anga la taifa hilo kutawaliwa na ndege za Urusi ambazo zimekuwa zikilitumia anga hilo.
Зло, озброєне ракетами, бомбами, артилерією та
Uovu huu wa matumizi ya makombora, mabomu na mizinga lazima usimamishwe mara moja.
Evil, armed with missiles, bombs and artillery, must be stopped immediately, destroyed economically.
Umeangamiza uchumi. Ili kuonyesha kwamba unaweza
Я вважаю, що
To show that humanity is able to defend itself, it's
kujilinda, ni muhimu kuzuia kabisa kwa anga hili ambalo kwa sasa
для
necessary to consider a complete closure of the sky for Russian missiles, aircraft, helicopters.
limetawaliwa na ndege za Urusi na helikopta.
Lakini pia Rais Zelensky ametoa wito kwa bidhaa za Urusi kuwekewa vizuizi na kufungwa kwa bandari na viwanja vya ndege vyote kwa ndege za Urusi. Katika hatua nyingine, kutokana na vita vinavyoendelea nchini Ukraine, kampuni kubwa ya mafuta ya Shell imetangaza kuacha shughuli zake zote nchini Urusi. Hii ni pamoja na kuacha ushiriki wake katika bomba la gesi la Nord Stream 2 linaloiunganisha Urusi na Ujerumani. Wanadiplomasia wapatao 12 wa Urusi katika Umoja wa Ulaya wameamriwa kuondoka mara moja nchini Marekani. Yapo mengi yanayoendelea kujiri, ambapo nalo shirikisho la soka la kimataifa FIFA kwa kushirikiana na UEFA wamesitisha wanachama wa Urusi hadi hapo itakapotangazwa tena, ikiwa ni mwendelezo wa ahadi za kuiwekea vikwazo Urusi kutokana na uamuzi wake wa kuivamia Ukraine.
Taarifa yake Leonard Mubali inanielekeza kwake mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab akiwa huko London kuzungumzia suala hilo hilo la Ukraine.
Kufikia sasa mazungumzo yamekwama baada ya pande hizo mbili kukutana na kuzungumza kwa muda wa saa kama 5 hivi katika nchi ya Belarus, na kuna tamaa kwamba tamaa yenyewe ni kubwa kwamba patakuwa na duru ya pili ya mazungumzo hayo ili kutafuta suluhisho la huu mzozo tata hili iliyopo hivi sasa.
Ahmed, ukisema kwamba mazungumzo yamekwama, maana yake nini na kipi hasa ambacho hakizungumziki?
Mazungumzo yamekwama kwa sababu hakuna mwafaka wote uliopatikana kati ya pande hizo mbili za Urusi na Ukraine, na kama tunavyojua ni kwamba takwa kubwa la Ukraine ni kutaka mapigano yasimamishwe na paweko na suluhu ya kusitisha mapigano ili paweze kuendelezwa mazungumzo zaidi, lakini mpaka sasa hapo pamekwama. Na kwa sababu nyingine ni kwamba Urusi nayo ina masharti yake, inataka Ukraine iwe ni dola ambalo halifungamani na upande wote, na kwa hivyo hataki tashwishi kutoka nchi za magharibi, hasa za kuifanya Ukraine iwe ni mwanachama wa ule umoja wa kujihami wa NATO au kuwa mwanachama wa muungano wa Ulaya, yani EU. Tafikia.
Kwa hivyo ombi la Ukraine kutaka kusitishwa kwa mapigano linaweza kuzaa matunda na ama ataonekana kwamba anasalimu amri, ameshindwa vita.
Sidhani kwamba amesalimu amri, kwa sababu mpaka sasa inavyoonyesha ni kwamba wa Ukraine wanajeshi wake na wanamgambo wake wanapigana kwa nguvu kinyume pengine kama Warusi walivyotazamia. Nafikiri Urusi ilifikiria kwamba itakuwa ni jambo la kuingia kuitwanga Ukraine na kuondoka kwa ushindi, lakini inavyoonyesha ni kwamba wa Ukraine wamesimama kidete mpaka sasa na wanapigana na Warusi, wanajibu mashambulizi yao. Kwa hivyo jambo muhimu ni kuepusha, kwa sababu inajua Ukraine kwamba silaha za Urusi ni kali zaidi. Hivi sasa tunasikia kwamba inatumia Urusi shaanza kutumia au silaha za mabomu ya cluster bomb ambayo ni mabomu ya hatari kabisa, yanaua vibaya sana.
Naam, ni mchambuzi wa siasa za kimataifa Ahmed Rajab akihitimisha mazungumzo nami. Serikali ya Rwanda imetangaza kuwa raia wake wapatao 34 wamekwama nchini Ukraine, ingawa mpaka sasa bado wako salama. Msemaji wa serikali ya Rwanda Alain Mukuralinda amesema serikali ya Rwanda inafanya mipango ya kuwarejesha nyumbani raia wake wanaoweza kuvuka mpaka hadi nchini Poland. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na BBC, naibu msemaji wa serikali ya Rwanda Alain Mukuralinda amesema wanafuatilia kwa karibu suala la raia wa Rwanda walioko katika nchi ya Ukraine ili kuwasaidia kurejea nyumbani.
Ubu ngubu Abanyarwanda bari en contact cyangwa se guverinoma izi aho bari,
Kupitia balozi zetu nchini Ujerumani, Urusi, Ukraine na Poland tumekuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na Wanyarwanda 85. Kila mmoja miongoni mwao tunajua namba zake za simu, barua pepe na anwani za wazazi wao ama familia zao nchini Rwanda. Taarifa tulizonazo hadi sasa ni kwamba Wanyarwanda 18 wamewasili nchini Poland na wengine 27 wamevuka kituo cha kwanza cha ukaguzi cha Ukraine hadi mpakani, wengine 6 wakiwa bado wako kwenye safari.
hakaba n'abandi 27.
Bwana Mukuralinda amesema kwamba raia waliosalia 34 wako katika maeneo ambayo kuna mapigano makali na hivyo kushindwa kuondoka, na kwamba serikali inafuatilia kwa karibu hali yao. Nchi ya Poland ilitoa kibali cha siku 15 kwa raia wa kigeni kukaa nchini humo. Bwana Mukuralinda amehakikisha kuwa serikali itakuwa tayari kuwarejesha nchini watakapowasili nchini Poland.
Leta y'u Rwanda irateganya kubacyura mu gihugu cyangwa se no kubafasha kugira ngo babashe kugera mu Rwanda.
Serikali itawapa kila aina ya msaada ili waweze kufika nchini Rwanda.
Bivuze ko rero nibamara kwambuka bose bamaze gusubizwa hamwe cyangwa se n'iyo byaba ari mu bice, uzajya ahagera ntagomba kurenza ibyumweru 2 kugera mu Rwanda.
Na kuhusu taarifa za kuwanyanyasa Waafrika wanaokimbia Ukraine, sisi tumezisikia taarifa hizo kwenye mitandao ya kijamii, lakini hatujasikia taarifa hizo kutoka kwa Wanyarwanda wenyewe ambao tumekuwa na mawasiliano nao ya kina.
Hari ibyo twumvise ku mbuga nkoranyambaga, ariko ku birebana n'Abanyarwanda ntawe uratugezaho icyo kibazo.
Wanyarwanda hao 85 walioko nchini Ukraine wote ni wanafunzi. Naibu msemaji wa serikali ya Rwanda amesema hadi sasa Rwanda haijatoa msimamo wake kuhusu vita nchini Ukraine kwa kile alichosema kuwa bado inashughulikia raia wake waliokwama katika mapigano.
Asante Yves Bucyana, na moja kwa moja tunaelekea viwanjani kwake Omari Mkambara.
Na asante Regina, na kama ambavyo ulisikia kwenye taarifa yetu kuu siku ya leo, shirikisho la kandanda duniani FIFA pamoja na lile la Ulaya UEFA limeifungia rasmi timu ya taifa ya Urusi pamoja na vilabu vyote kutoka nchini humo kushiriki mashindano ambayo yanaandaliwa na vyama hivyo vya soka UEFA na FIFA.
Naam,
Uamuzi huo unamaanisha kwamba klabu ya Spartak Moscow ambayo ilikuwa icheza mechi ya hatua ya 16 bora ya michuano ya Europa League ambayo ilikuwa inacheza na RB Leipzig hawatocheza tena, na hivyo RB Leipzig wanapewa nafasi ya upendeleo ya kusonga mbele kwenye michuano hiyo ya Europa League. Marais wote wawili Gianni Infantino wa FIFA pamoja na Aleksander Čeferin wa UEFA wamesema wana matumaini kwamba hali ya Ukraine itaimarika kwa kiasi kikubwa na ili kuweza soka lirejee na kuleta amani tena kwa watu. Na nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Kameruni Rigobert Song ameteuliwa kwa kocha mpya wa timu ya taifa ya Kameruni the Indomitable Lions. Waziri wa michezo wa Kameruni Nancy Nkombi amesema Rais Paul Biya ameamuru shirikisho la soka nchini humo kuweza kumpa kazi Song. Song anapewa jukumu la kuiongoza Kameruni baada ya kumuondosha kocha Mreno Antonio Conceição ambaye aliongoza timu hiyo kumaliza kwenye nafasi ya tatu kwenye michuano ya kombe la mataifa Afrika maarufu kama AFCON. Song atakuwa anasaidiwa na Sebastian Migne ambaye aliwahi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Kenya, lakini nyota wa zamani pia wa timu ya taifa ya Kameruni Raymond Kalla akipewa nafasi ya kuwa meneja wa timu hiyo. Na pale nchini England, klabu ya soka ya Leeds United hatimaye imemteua kocha wa zamani wa RB Leipzig, huyu si mwingine bali ni Jesse Marsch, kuwa meneja wao mpya. Marsch anakuwa meneja wa timu hiyo baada ya kutimuliwa kwa mzee Bielsa. Marsch amepewa mkataba mpaka 2025 akiongoza Leeds United ambayo kwa sasa inapigania kutokushuka daraja wakiwa nafasi ya 16. Niseme kwa heri kwa sasa.
shukran.
Shukrani.
Habari kwa asubuhi ya leo, mazungumzo ya kwanza ya ana kwa ana tangu Urusi ivamie Ukraine yamevunjika huko Belarus, huku rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akisisitiza Urusi kuwekewa vikwazo. Serikali ya Rwanda imetangaza kwamba raia wake wapatao 34 wamekwama nchini Ukraine, ingawa mpaka sasa bado wako salama. Raia na wabunge nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wataka marejesho ya makato ya tozo za simu baada ya tozo hizo kufutwa. Na katika gumzo asubuhi hii tunaangazia vita vya mataifa ya Urusi na Ukraine na athari za kibiashara na kiuchumi duniani. Ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekubali kufuta ushuru wa simu za aina ya 2G na 3G baada ya raia na wabunge kupinga tozo ya kodi ambayo ilidaiwa kuwa ni haramu. Raia walianza malalamiko mara baada ya kila walipokuwa wanafanya miamala katika simu zao za rununu kukatwa kodi ya serikali na kutaka kuwa endapo serikali imekubali kufutwa kwa kodi hiyo, basi serikali iwarudishie fedha zao walizokatwa. Mwandishi wetu wa Kinshasa Mbele Chimsushi na taarifa zaidi.
Kodi hiyo ambayo ilianzishwa tangu Oktoba mwaka jana inafutwa sasa leo, maarufu kama RAM. Kodi hiyo ambayo kwa mujibu wa waziri husika na teknolojia mpya, habari na mawasiliano, ilikuwa inawekwa kwa kusaidia wale ambao wanapoteza simu zao za mikono kuzipata tena baadaye ikiwa zinasajiliwa kupitia ulipaji wa kodi hiyo. Na ilibidi kila mara ukinunua kredi unazikatwa moja kwa moja hadi utafikisha kiwango cha pesa kilicholazimishwa kwa mwezi. Huyu hapa Augustin Kibasa, waziri husika na teknolojia mpya, akieleza kwa nini sasa kodi hiyo inafutwa.
Ce projet de texte congolais suspension perception du taux de 1 dollar pratiqué sur tous les appareils mobiles de deuxième génération prise en octobre.
Tumekubali pendekezo la bunge la kuomba kodi hiyo ifutwe haraka.
Kama raia wengi wa DRC, Ramazani na Mohamed wanafurahi kuona kodi hiyo kufutwa, kodi ambayo ilisababisha wasikuwa naweka tena kredi ndani ya simu zao, na kwa mujibu wao waliona wamehimwa haki ya mawasiliano na familia.
Lakini nia tunafurahi ndio banaondosha, lakini nia na mawazo ni warudishe pesa yetu.
Gundi yao ya rame makuta yetu irudie tu mwa telefoni usime yangu makuta yangu irudie, donc iko ni kope ya president na kampuni ya rame.
Mwakili Herve Diakese alikuwa miongoni mwa wale walioshinikiza baadhi ya raia waliodai waathirika wa kodi hiyo mahakamani. Anahisi naye pia hiyo haitoshi, anataka wateja wake walipwe faini ya dola milioni 2 toka kwa kampuni za mawasiliano ambazo zilikuwa zinawakata kredi bila idhini yao.
Cessation des prélèvements de RAM, la restitution des sommes indûment.
Wanafuta kodi, lakini tayari walichukua pesa zetu nyingi. Hivi napanga kwenda kotini kushtaki makampuni za mawasiliano ambazo zilikubali kukata credit zetu, kwa sababu hadi sasa serikali inashindwa kutuambia kama kodi hiyo imefutwa. Sasa kwa nini kama haikukuwa kimagendo? Jinsi serikali ilifurahi wakati Ubelgiji ilikubali kurejesha vitu vyetu ambavyo walichukua wakati wa ukoloni, basi na sisi tutafurahi wakirudisha pesa zetu ambazo walikuwa wanachukua bila idhini yetu.
Kwa mujibu wa mawakili huyu, licha waziri wa teknolojia mpya alisema ya kwamba kupitia kodi hiyo walipata tu milioni 25 za dola za Kimarekani. Herve Diakese anasema kulingana na hesabu yake ni zaidi ya milioni 300,000 za dola za Kimarekani ndio serikali ilichukua kwa raia.
Ni taarifa yake Mbele Chimsushi. Na katika gumzo asubuhi hii tunaangazia uchumi na vita vya Urusi na Ukraine. Mataifa ya magharibi yanazidi kuweka vikwazo vikali kwa Urusi kufuatia uvamizi wake nchini Ukraine. Hatua hizo zimeundwa kudumaza uchumi wa Urusi na kuiadhibu serikali yake kwa kuchukua hatua za kijeshi. Lakini uongozi wa Urusi unasema wana njia ya kuvikabili vikwazo hivyo ambavyo Umoja wa Ulaya, Marekani, Uingereza na washirika wake wameziondoa baadhi ya benki baadhi ya Urusi katika mfumo wa SWIFT unaowezesha uhamishaji wa fedha kutoka nchi moja hadi nyingine. Nini athari zaidi za vikwazo vipya kwa Urusi na pande zingine za dunia kibiashara na kiuchumi? Hiyo ndiyo mada yetu ya gumzo asubuhi hii, na vilevile kujadili hili ni naye Walter Nguma, mchambuzi wa masuala ya kiuchumi, na pia Peter Wakaba kutoka kitengo cha biashara cha BBC. Kwanza ni mchumi Walter Nguma, na ataka kufahamu kutoka kwake kuporomoka kwa thamani ya sarafu ya Urusi rubo.
Kama ulivyoweza kusikia kwamba taarifa zilizopo hivi sasa ni kwamba sarafu ya Urusi imeweza kuporomoka kwa 40%. Kwa hiyo ni asilimia kubwa sana, yaani ikitokea sarafu ya nchi yako ikaporomoka kwa 40%, maana yake ni kwamba taifa hilo tayari limeshaingia katika wakati mgumu kiuchumi.
Walter Nguma, dalili hizi basi za kuporomoka kwa hiyo sarafu ya Urusi ni kwamba vikwazo vya kiuchumi vilivyowekwa ama ilivyowekewa Urusi vimeanza kufanya kazi
Vikwazo vilivyowekwa vimeanza kufanya kazi kwa mapema sana, na hii ni kwa sababu ya kwamba vikwazo vilivyowekwa vimeenda kugusa yale maeneo ya muhimu sana katika uchumi wa watu wa Urusi. Ukiangalia kwa mfano, kumetokea na kufunga mfumo wa ulipaji wa kimataifa hii SWIFT. Sasa ukija kuangalia ni kwamba ni mfumo ambao ni muhimu sana, hasa ukija kuangalia nchi kama Marekani. Maanake ni kwamba kama Marekani wamefunga mfumo huu, maanake ni kwamba hakuna kitu ambacho kitakuwa kinazalishwa ndani ya Marekani kikaweza kuuzwa nchini Urusi. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba kuna fedha nyingi ambazo Urusi wanazikosa, na pia wafanyabiashara wa Urusi wanashindwa kufanya kazi na Marekani kwa sababu mabenki ya kibiashara ambayo yapo nchini Marekani tayari yamekwisha kufunga kwamba hawawezi kufanya miamala ya aina yoyote ile ya kifedha. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba ni jambo ambalo ni hatari na linaleta athari kubwa katika uchumi wa Urusi.
hapo hapo. Athari hizo basi, Walter, vile vile bei za mafuta zimeripotiwa kupanda kwa sababu Urusi huuza kiwango kikubwa cha mafuta na gesi. Je, hilo linaweka wapi gharama ya maisha kwa mataifa ya hata ukanda huu wa Afrika Mashariki?
Regina, ukija kuangalia ni kwamba inaweka mataifa mengi katika hali ngumu ya kiuchumi, na hasa ikizingatia kwamba ndio kwanza bado tunaendelea kupambana na athari zile za COVID-19 za kiuchumi. Sasa ukija kuangalia gharama ya mafuta, ukija kuangalia kwa mfano Urusi ni mzalishaji namba 2 duniani mafuta, lakini sasa unaweza ukaona kwamba nchi za Ulaya hizi zinategemea mafuta kutoka Urusi kwa takriban 25%. Ni mafuta mengi sana, na ndio maana unaona kwamba pamoja na vikwazo vingi ambavyo wameziweka nchi hizi za Ulaya na Marekani, hawajataka kugusa kabisa upande wa mafuta. Kwa hiyo athari zake ni kubwa sana, na hii inaweza ikapelekea, na wanaogopa kugusa huku kwa sababu inaweza ikapelekea gharama za maisha hata kwa watu ambao wako nchi za Ulaya kuweza kuongezeka kwa viwango vikubwa sana, ukizingatia kwamba bado gharama ya mafuta kwa hivi sasa imetoka kupanda. Sasa ikitokea tena kwamba wakaingilia tena suala la mafuta, ni kwamba hali inaweza ikawa ngumu zaidi na zaidi kwa watu wa nchi za Ulaya.
Tuelekee kwake sasa Peter Wakaba. Umemsikiliza hapo Walter Nguma anapozungumzia juu ya mafuta, gesi, lakini sasa ni bidhaa gani zingine Urusi inazouza ambazo zinaweza kuwa na athari ya moja kwa moja kwa mataifa yetu ya Afrika Mashariki? Peter Wakaba.
Nchi ya Ukraine na Urusi pamoja, na ni kwamba nchi hizo mbili ndio ambazo zinazalisha kiwango kikubwa kabisa duniani cha ile ngano ambayo tunaipenda sana ya kupikia chapati, kuoka mikate na keki, inaitwa hard winter wheat, yani ni ile ya asili ngumu kwa sababu ya kuwa katika ile hali ya baridi sana. Na ukizingatia kwamba nchi mbalimbali za kaskazini mwa Afrika kama vile Sudan, Egypt au Misri na nchi zingine ambazo ziliona zilipata mapinduzi ya kiserikali au migogoro ile ya Arab Spring, ilikuwa ni kwa sababu ya bei ya mkate kupanda pakubwa, na tunatazamia ya kwamba wadadisi wamesema ya kwamba jambo hili la bei ya chakula haswa mikate au vile bidhaa ambazo zinatokana na ngano isipoweza kudhibitiwa katika siku za usoni, tunaweza kuanza kutarajia kuona migogoro ikianza kuzuka katika nchi mbalimbali pale ambapo bei hii itaanza kupanda pakubwa.
Walter anapotoka kuzungumza hapo Peter Wakaba, ni kwamba tunafahamu kwamba ndege za Urusi zimefungiwa, vita inayoiendesha ni gharama, bidhaa zao huenda zikasusiwa, na hata katika sekta ya michezo maelewano hakuna. Hebu tupe tathmini ya kiuchumi ya haya yanayoendelea kwa ujumla wake.
Urusi ndiyo ambayo itaathirika kwa kiasi kikubwa, japo kuwa mataifa mengine yataathirika, lakini athari zake haziwezi kuwa sawa kama ambazo Urusi watapata. Na hata nikiongezea kwamba kwa amezungumza Peter kwenye masuala ya ngano, hata Kenya pamoja na Tanzania pamoja na Afrika ya Kusini na Egypt, zote hizi zinachukua ngano kutoka Urusi. Urusi wanatupatia ngano. Sasa unaweza ukaona kabisa kwa mfano Uturuki pamoja na Egypt peke yake wanachukua takriban 70% ya ngano kutoka Kutoka Urusi. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kuna athari kubwa, lakini njoo tazama nchi kama ya Afrika ya Kusini. Afrika ya Kusini na wenyewe pia wanapokea ngano kutoka Afrika ya Kusini pamoja na Sudani, wote hao wanapokea ngano kutoka Urusi. Lakini unaweza kuona kwamba katika nchi zetu za Kiafrika, moja ya nchi ambayo inafanya biashara pamoja na nchi ya Urusi ni Afrika ya Kusini, ambapo Afrika ya Kusini wanauza maua pamoja na matunda ya apple, wanayauza sana kwa nchi ya Urusi. Sasa ukija kuangalia Urusi kwa takwimu za mwaka 2020, Urusi ilijipatia takribani zaidi ya dola bilioni 4 kutoka nchi za Kiafrika kwa kuuza ngano tu. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kuna athari nyingi sana ambazo zinapatikanika na hasa nchi kama hata ya Afrika ya Kusini ambayo inafanya biashara na Urusi. Maana yake ni kwamba sasa hivi hawawezi kusafirisha matunda yao pamoja na maua kwenda huku Urusi.
Naam.
Lakini ukija kuangalia kwa ujumla wake sasa, angalia hata kulikuwa na mashindano haya yalikuwa yameandaliwa ya UEFA kwamba fainali zake zingefanyika kule Urusi, na unafahamu kwamba kule mapato mengi yangepatikanika na maandalizi yalikuwa yameshaanza, na sasa wameamua kuondoa. Kwa hiyo yote hiyo ni hasara kubwa ambayo inawapata watu wa Urusi. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba kuna watu wengi wanaendelea kukosa ajira, watu wengine wanashindwa kufanya biashara, na hasa ikizingatiwa kwamba pia yako makampuni makubwa ambayo yanafanya biashara na nchi ya Urusi, joint venture. Tunazungumzia kampuni kama Total ambayo inafanya biashara na serikali ya Urusi moja kwa moja. Kwa hiyo athari ni nyingi sana.
Peter Wakaba, kwa ufupi tu, tunasikia kwamba Ukraine ati imetaka kusitishwa kwa mapigano. Kwa hivyo mazungumzo ya leo inawezekana yamezaa matunda, Peter?
Kuna vile ambavyo hakuna yeyote iwe ni Ukraine, Urusi, Marekani, hakuna upande wote ambao unataka kujihusisha katika vita ambavyo aidha vitakuwa vikubwa, viwe vya dunia nzima au vya kuendelea kwa muda mrefu, kwa sababu itakuwa ni gharama kubwa. Kwa hivyo kila mwamba ngoma anavutia upande wake, lakini kujaribu kutafuta mbinu ambayo itamwezesha kusitisha vita kwa ile tunasema dignity, bila kuonekana kuwa yeye ni finyu, hana nguvu au ametandikwa kwa upande mmoja au mwingine.
Kwako Walter Nguma, mataifa ya Kiafrika huku mashariki yafanyeje ili kuepuka kuyumbishwa zaidi kwa uchumi wao?
Ambacho tunaweza tukajifunza katika nchi zetu hizi za Afrika ya Mashariki ni kuweza kuendelea kuona namna ya kuendelea kufanya siasa safi, ili kuweza kuendelea kufanya mataifa yetu kuweza kuendelea kuwa sehemu nzuri ya kibiashara, kwa sababu tumeweza kuona kwamba namna gani ambavyo vita ni kitu ambacho ni hatari sana katika uchumi. Kwa hiyo na hasa ukizingatia mataifa yetu haya bado hali si hali, kwa hiyo ni vyema tukaendelea kushikilia amani yetu.
Ni Walter Nguma, mchambuzi wa masuala ya kiuchumi, pamoja na Peter Wakaba kutoka kitengo cha biashara cha BBC ambao nilizungumza nao asubuhi hii katika masuala mazima ya kujadili yanayoendelea huko Ukraine na vita inayoendelea. Bila shaka utasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia leo jioni, msimamizi wa matangazo akiwa Leonard Mubali, mitamboni akiwa Esther Luambano, bila kumsahau michezoni alikuwa Omari Mkambara. Tembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Mimi ni Regina Mziwanda.